Es Salaam, Rais Jakaya Mrisho Kikwete amewatembelea wakazi wa Buguruni kwa Mnyamani waliokumbwa na madhara ya mvua zinazonyesha jijini Dar es Salaam kwa nyumba zao kujaa maji baada ya mtaro uliokuwa ukipitisha maji kuziba. Katika hiyo Celestina Lugesaliwa manispaa ya Ilala amesema ndani ya masaa 48 watakuwa wamemaliza kuyaondoa maji yaliyozingira nyumba za wakazi hao Buguruni. Mheshimiwa Rais alisema kuwa serikali itawalipa fidia wale wote ambao bomba la maji taka limepita chini ya nyumba zao.
Kama tunavyomwona hapo Rais Jakaya Mrisho Kikwete na delegation ya uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi.
Akiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik
Ndio wakati wanakagua hapo pia nimemwangalia Meck Sadik,
na Mama Salma Kikwete namuona pale.
amenikumbusha mbali, kuna ile movie ilikuwa inaitwa The Good, The Bad and The Ugly ya cowboy, maana kapiga gumboot chini, yuko kikazi zaidi. Ila ili kama mnasema hili tatizo ni tatizo, sio kwamba ni eneo ambalo hatarishi, si ndio?
Ni tatizo.
Sio kama vile Jangwani kwamba iko chini.
Unaona kuna bomba hapo
Na amesema watakaosaidiwa ni wale ambao bomba hilo limepita nyumba zao ziko chini.
chini, bomba limepita chini, nyumba ziko juu.
Chini.
Na hali halisi ni kama hivyo, na ikumbuke tu mapema wiki iliyopita tuliweza kutoa taarifa hii kwa urefu zaidi kuhusiana na eneo hilo la Buguruni kwa Mnyamani kuweza kujaa maji, hasa maji taka na kuzagaa mitaani. Na hapa tunaona Rais Jakaya Kikwete pamoja na Mama Salma Kikwete na watu jana wasiwasi zungumzia magodoro kwani, lakini hali mitaani ndio iko hivyo, na tulipata kuona mlemavu wa viungo akishindwa kuingia ndani ya nyumba yake kwa takriban siku 3 kutokana na kile ambacho kimeitwa kwamba maji na miundombinu kuziba.
Ndio. Basi ndio hivyo, tutafanyaje sasa? Na naona nawe pia uko unaangalia bomba kama liko sawa.
Nilikuwa naangalia bomba bwana,
Na Mheshimiwa Rais amesema kwamba serikali itawalipa fidia wale wote ambao bomba la maji taka limepita chini ya nyumba zao.
Ya nyumba zao. Naomba kuuliza hapo still kwamba kinachoweza kuwekwa ni nini? Bomba au nyumba zilijengwa afu baadaye ndo akapitisha bahati mbaya lile bomba?
yote yanaweza yakawezekana kwa wakati mmoja.
Kivipi? Yaani kwenye msingi wangu ukapitisha, yani chini ya msingi wa nyumba yangu ukapitisha bomba baada ya mimi kujenga nyumba.
Kwa mantikio basi bomba itakuwa limeanza, wewe ulifuata bomba,
Wewe ulivamia, ulilifata bomba.
Bomba.
Je, ulikwenda kushauriana na DAWASCO kabla hujafanya ujenzi wa nyumba kwamba kuna mabomba yamepita chini ya maji na hairuhusiwi kujenga hapo, na wewe unakwenda kujenga nyumba?
Maana sasa sana unajua unapotaka bomba lipite, labda hawakujua wenyewe, walipewa tu kibali kwamba okay, pale jengeni pako sawa
hata kwenye msingi wasiwasi
wa hilo bomba.
wa ujenzi wa nyumba yako, kwamba ina maana
Lakini saa zingine unaweza kuwa unaokoa hela, budget inaweza kuwa ngumu. Sasa kuliko kuanza kuchimba tena sijui septic tank na nini, unaojenge pale juu tu unatoboa ngoma ina yeye, yani bila
ina yeye.
Naweza kumwona rais hapo na mkuu wa mkoa,
matatizo. Akiwa anafanya ukaguzi. Safi sana.
Kwa hiyo sasa ina maana inaonekana Buguruni ndio pana sintofahamu zaidi kulinganisha na maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam kwa mwaka huu ama kwa kipindi hiki.
tuseme kwa mwaka huu.
Unajua kwa hali hii sio hali nzuri. Hii ni bomba la maji taka, sio bomba la maji ya kawaida. Na nadhani kwa sababu hao wakazi hawako kwenye mabonde, sehemu za mabonde, ndio maana hata rais kachukua nani kwenda kutizama. Lakini mimi ninachosema ni kwamba hii ni pati gazeti tu, na sasa hivi kwa jinsi Dar es Salaam ilivyo, tukiendelea utakuta zitakuja sehemu nyingine nyingi na yatatokea tena
Na hapo wanajaribu kuyanyonya yale maji. Unaona kuna vifaa hapo vya kuweza kuyanyonya yale maji, kwa sababu walikuwa wamesema kwamba wanajaribu kutengeneza lile karavati lakini hawajaliona.
maji.
Kwa hiyo walichofanya ni kunyonya yale maji ili yaweze kuondoka kwenye zile nyumba za makazi ya watu.
Okay. Maji mzee nyumba.
Na hali ilikuwa